Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kipindi cha leo ninakipenda sana kwa sababu nitazungumza kuhusu masuala ya ndani sana ya maisha yangu, na naamini kwamba mazungumzo haya yatawasaidia watazamaji wetu na kuwaletea uponyaji maishani mwao. Tafadhali furahia siku hii.
Joyce, umekuwa ukiweka mambo yako wazi kabisa, na nafikiri huduma yako imejengwa juu ya msingi huo, msingi wa uaminifu na uwazi. Umeonyesha wewe ni nani hasa na kile ambacho Mungu amefanya kupitia maisha yako. Lakini haiwezi kuwa rahisi kwako kuzungumza kuhusu baadhi ya mambo haya. Kwa hivyo kwa nini umeona ni muhimu sana kuingia katika baadhi ya masuala haya ya ndani ambayo wakati mmoja alikutia uchungu mwingi? Mbona umeona uwaelezee watu?
Kwanza kabisa, Ginger, naamini kwa dhati kwamba Mungu amenipa kipawa cha uwazi. Utu wangu daima umekuwa ni wa kuweka mambo wazi. Kwa hivyo naamini kwa kiwango fulani pengine ni kwa ajili ya utu wangu, lakini pia naamini ni sehemu kubwa ni kwa ajili ya kipawa ambacho Mungu amenipa. Na naamini kwamba amenipa kipawa hicho kwa manufaa ya watu wengine, kwa sababu watu wanahitaji sana kuwa na matumaini. Wanahitaji sana kufahamu kwamba nimepata ushindi dhidi ya aina ya matatizo niliyopitia ambayo maishani mwangu yalikuwa ni dhuluma ya kingono, dhuluma kupitia maneno niliyoambiwa na hata dhuluma ya kupigwa. Lakini kuna aina nyingi za matatizo. Kuna mambo mengi tofauti ambayo huwapata watu na kuwaumiza. Na mojawapo ya mambo muhimu zaidi ni kwamba Mungu anakujali. Sasa nataka mwelewe hii, ikiwa una uchungu, Mungu anakujali na anataka kukufariji, anataka kukuponya na anataka kukuletea marejesho kikamilifu. Kwa hivyo hatupaswi kulinganisha baraka zetu za watu wengine, na hatuhitaji kulinganisha majaribu yetu na dhiki zetu na za watu wengine. Na naamini kwamba Mungu ana ari kubwa ya kuwaponya watu na kuona wakiwa sawa kikamilifu na wawe na maisha ambayo Yesu alikufa ili wayapate. Kwa hivyo naamini kwamba amenipa neema ya kuweka mambo wazi, na unajua kuna mambo machache sana ambayo ni vigumu kwangu kuyasema wazi. Kuna mambo machache katika ushuhuda huu ambayo kidogo yalikuwa magumu kuyasema, kwa sababu baadhi ya mambo hayo ni ya kinyama kiasi kwamba hata kuyasema wakati mwingine ilikuwa vigumu kidogo. Unajua, kusema kwamba babangu alinidhulumu kingono linaonekana kuwa jambo baya, lakini si vibaya kama kusema ukweli ni kwamba alininajisi.
Na wewe kusema hivyo, kutumia hilo neno najisi, ni kitu ambacho umeanza kufanya hivi karibuni tu, sio? Hujatumia neno hilo.
Unajua, sikuwa nalitumia, na hiyo ndiyo mara ya kwanza wakati huu nilipotoa ushuhuda wangu, ndiyo mara ya kwanza nimefikiria kwa namna hiyo, na nilifikiria hakunilazimisha kwa nguvu, bali kupitia uongo, kunidhibiti kwa hila na hofu na vitisho. Hiyo bado ni kulazimishwa. Na kwa hivyo, kulingana na ufafanuzi wa neno kunajisiwa, ni kutumiwa kingono kinyume na mapenzi yako. Bila shaka hakikuwa kitu ambacho nilitaka nifanyie. Kwa hivyo ni kweli kwamba babangu alininajisi mara nyingi. Nafikiri yamkini ilikuwa angalau mara 200, mara 200. Kwa hivyo ninapofikiria kuhusu kile ambacho Mungu anaweza kufanya maishani mwetu, na ninapoona mahali ambapo nilikuwa na mahali ambapo Mungu amenifikisha, niko tayari kutoa ushuhuda huo kwa mtu yeyote, ikiwa ushuhuda huo utampa matumaini ya kusema, unajua nini, ikiwa Mungu anaweza kukupitisha hapo, basi naamini kwamba Mungu anaweza kunisaidia na tatizo langu pia. Babangu alinidhulumu kimapenzi, kiakili, kihisia na kwa maneno kwa miaka mingi, mpaka hatimaye nilipoondoka nyumbani nikiwa na miaka 18. Dhulma inamaanisha kutumiwa vibaya kwa njia isiyofaa, kuharibiwa, kutumiwa kwa njia ambayo inaweza kuleta madhara au kutendewa vitendo vya kikatili. Watu wanaosikiliza au walio hapa leo huenda wamedhulumiwa kimapenzi, kihisia, kiakili, kimwili au kwa maneno. Aina zote za dhuluma huwa na madhara. Kila tunapotumiwa vibaya au tunapotumiwa kwa kusudi lolote kando na lile ambalo Mungu alitupangia, hali hiyo huwa na madhara. Babangu alifanya mambo mengi machafu Na mnaweza kuniamini leo nikiwaambia kwamba nitawaambia machache tu. Kuna mengine ambayo ni machafu sana kiasi kwamba siwezi kuyasema mbele ya umati kama huu. Aliniamuru nichungulie katika tundu la ufunguo mlangoni, nimtazame yeye na mamangu akifanya mapenzi, kisha alitaka nimweleze nilihisi nini. Kama ningeingia ndani ya chumba nimpate humo ndani akiwa peke yake, alishika au alinionyesha sehemu zake za kiume. Eti kitendo hicho kilipaswa kunisisimua. Kila alipopata nafasi alinishikashika sehemu zangu za siri, kwa hivyo nilichukizwa hata kuingia ndani ya chumba ikiwa alikuwa humo ndani. Na nakumbuka lengo langu kuu zaidi nilipokuwa nyumbani lilikuwa ni kukaa mbali naye. Kama angeingia ndani ya chumba cha chini au ndani ya gereji kufanya kazi, angeniambia ningoje kwa dakika 5 au 10 kisha niende hapo na nijifanye namtafuta. Kisha alinidhulumu mahali hapo, alinitomasa tomasa na aliniambia nimshikeshike pia. Nilikuwa na hofu kila wakati kwamba mamangu angeingia chumbani na mfumanie kisha nilaumu mimi. Kama angekuwa anaenda mahali kwa gari, aliniambia nimhisi niende naye mbele ya mamangu, kisha angeniambia hapana, na nilitaka niendelee kumsihi akubali niende pamoja naye mpaka hatimaye angekubali. Yalikuwa ni mambo ya ajabu, alikuwa amefanya ionekane kwamba mimi ndiye nilipaswa kulaumiwa. Bila shaka sikutaka kwenda naye kwa sababu nilijua kile kitakachotokea nikienda naye. Lakini ilikuwa ni lazima nifanye kile alichosema. Mamangu alienda sokoni kila Ijumaa asubuhi na nilitaka sana kuandamana naye, lakini babangu alinilazimisha niseme nataka kubaki nyumbani au nitoe sababu kwa nini sitaki kwenda na mamangu. Kisha mamangu alipoondoka, alininajisi. Tulipoenda kuogelea, alinilazimisha nimwambie nataka anifundishe kuogelea ili aniingize ndani ya maji na anishikeshike. Nilipokuwa nakuwa, hakuna mahali nilipohisi niko salama. Hata sidhani tunaweza kuelewa madhara ambayo vitendo hivyo vinaleta kwa mtoto, kwa sababu watoto kwanza kabisa daima wanapaswa kuhisi wako salama. Sikuhisi kamwe kwamba niko salama, na najua kwamba wengi wenu mmepitia hali kama hizo. Kwa baadhi yenu ni kana kwamba nasimulia hadithi ya maisha yenu leo. Babangu alitaka niwalete wasichana wa shule nyumbani kwetu ili ajaribu kuwafanyia vitendo hivyo. Niliweza kutoa visingizio kwa niaba ya wasichana wote wa shule niliyosoma nao, lakini alifaulu kumdhulumu mara kadhaa msichana aliyekuwa jirani yetu. Mimi na yeye tulikuwa marafiki, na nakumbuka babangu alinilazimisha nimpeleke msichana huyo mahali ambapo angeweza kuwa naye peke yake. Aliniambia niende mbali na hapo, kisha alimdhulumu, na nilizongwa na hisia za aibu sana. Nilijionea aibu mimi mwenyewe. Niliona aibu kwa ajili ya wazazi wangu, niliona aibu kwa ajili ya vitendo vyao. Na wakati nilipokuwa mtu mzima ndipo niliweza kuelewa tatizo la aibu, na unapokuwa na aibu kwa ajili ya utambulisho wako, hali hiyo hutia sumu katika fikra zako zote na vitendo vyako vyote. Na nashukuru sana kwamba neno la Mungu linasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu. Wacha niwaambie kitu, ikiwa ulilelewa vizuri, unapaswa kwenda na kuwapiga pambaja wazazi wako mara 3 kila siku. Ikiwa ulilelewa vizuri kidogo, hata kama ni kidogo tu. Amen. Dhulma ya kimapenzi ni kitu cha aibu sana kiasi kwamba watu hawataki kukizungumzia. Hakuna mtu anayetaka kukizungumzia. Baada ya babangu kumdhulumu rafiki yangu, mimi na yeye tulikutana, lakini hatukuzungumzia tukio hilo. Nikifikiria jambo hilo sasa linanifanya nijikune kichwa na nifikirie sana. Hilo ni jambo linalonitatiza sana, kwamba tukio hilo ni baya sana kiasi kwamba hakuna mtu anayejua jinsi ya kulizungumzia. Nikiwa shuleni nilijifanya maisha yangu ni ya kawaida, lakini nilihisi kuwa na upweke kila wakati na nilihisi niko tofauti kila wakati. Nilihisi siko kama wenzangu. Sikuweza kufanya urafiki na mtu yeyote. Babangu hakuniruhusu nishiriki katika zoezi lolote la baada ya shule. Hakuniruhusu niende kutazama michezo ya aina yoyote. Sikushiriki katika michezo yoyote. Sikuweza kushiriki katika kitu chochote. Nilikuwa nimepangiwa muda wa kufika nyumbani nikitoka shuleni kwa sababu babangu daima alishuku kwamba huenda nafanya kitu na mvulana fulani. Ni jambo la kusisimua jinsi ambavyo kuhukumika kunaweza kuzaa shaka. Sikuwa na marafiki na bila shaka sikuruhusiwa kuwa na rafiki wa kiume. Kamwe sikuenda kwenye sherehe yoyote. Babangu hakuninunulia gauni la kufuzu masomo yangu, pete ya darasa letu au picha za shule ya upili. Aliona kwamba vitu hivi havikuwa na maana na ilikuwa ni kupoteza pesa.
Basi ilibidi nijaribu kuwaelezea wanafunzi wa darasa langu kwa nini sikufanya vitu ambavyo hao walifanya, kwa nini sikuhudhuria hafla yoyote, sikununua pete ya darasa letu, sikufanya hiki na sikufanya kile. Basi ikawa ni maisha ya kujifanya na kubuni hadithi nyingi, na hali hiyo ilikuwa mbaya, mbaya kabisa. Nakumbuka wakati mmoja nilipokuwa bado kijana sana, na kulikuwa na sherehe ya Halloween shuleni kwetu, na mamangu hakuwa na busara sana na pia hakuwa na pesa. Basi alininunulia barakoa yenye sura mbaya ya mbwa mwitu. Na wakati wasichana wenzangu walipojitokeza, mama zao walikuwa wamewatengenezea nguo maridadi kama za binti Malkia. Zilikuwa nguo maridadi kweli, na watoto hao walionekana warembo sana. Na mimi nilikuwa na barakoa ya mbwa mwitu. Na nakumbuka nilienda na nikajificha kwenye kona ya bustani ya shule kwa sababu nilihisi vibaya sana kwa ajili ya taswira yangu. Ni jambo la kusisimua, matukio ambayo mtu anaweza kukumbuka. Na nakumbuka nilishinda kwenye kona hii ya bustani ya shule nikiwa bado nimevaa barakoa hiyo ya mbwa mwitu iliyotengenezwa kwa mpira. Nafikiri hivyo ndivyo nilivyohisi, kwamba watu wengine wote ni warembo na mimi ni mbwa mwitu. Nilikuwa na siri mbaya ya kutia aibu ambayo ilikuwa inanila nikiwa bado hai. Jinja, unajua mara nyingi huwa nazungumza kuhusu hofu, na nafikiri mojawapo ya mambo yaliyonidhuru sana ni kwamba sikumbuki wakati wowote katika utoto wangu ambapo sikuwa na hofu.
Tusaidie kuelewa jinsi hali hiyo ilivyokuwa, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wako katika mtego huo wakati huu. Na unaweza kutupatia mfano upi wewe kama mwanamke kijana aliyekuwa amenaswa katika maisha hayo?
Kamwe sikujihisi niko salama, na naamini kwamba hasa wanawake wanahitaji kujihisi wako salama, wanahitaji kutunzwa. Sikujihisi niko salama. Kwa mfano, babangu alifanya kazi usiku, kwa hivyo alienda kazini saa 9 alasiri na alirudi kama saa 6 usiku. Na kama nilikuwa macho, nilisikia akifungua mlango kwa ufunguo, na niliingiwa na hofu kwa sababu sikujua atafanya nini. Kila Jumamosi usiku alitoka na kwenda kulewa sana. Hiyo ndio ilikuwa burudani yake kubwa ya wikendi. Alimaliza wiki yake Ijumaa, kisha kila Jumamosi alasiri, mapema alasiri, alitoka na akaenda kunywa, na alirudi nyumbani kati ya saa 6 usiku na saa 10 au saa 11 asubuhi. Hata zile siku zilizokuwa nzuri, unajua, siku ambazo sikudhulumiwa kimapenzi au siku ambazo babangu na mamangu hawakuwa na ugomvi wowote kati yao, bado kulikuwa na hofu kubwa nyumbani kwetu, kwa sababu hungeweza kujua kitakachotokea. Hakukuwa na hali ya utulivu.
Chochote kingeweza kutokea.
Ndiyo, hakukuwa na hali ya utulivu. Kitu chochote kingeweza kumkasirisha. Ungefanya jambo moja na awe sawa kabisa na jambo hilo, lakini ungelifanya tena wakati mwingine angekasirika sana. Ilitegemea alikuwa na hisia gani wakati huo. Basi kimsingi niliishi katika hali ya kudhibitiwa kwa karibu sana. Alikuwa mtu mwenye tabia za kudhibiti watu, na huwa anasema kila wakati kwamba nilikuwa sina budi kutazama kile alichokuwa anatazama kwenye runinga. Unaamka wakati anaamka, unaenda kulala wakati anaenda kulala. Aliamua kile tutakachokula, na ilikuwa ni lazima ule chakula hicho. Na unajua, kama nafikiri mojawapo ya vitu ambavyo vilinidhuru zaidi kutokana na dhuluma niliyopitia ni kwamba aliniuliza, jambo hili litaonekana ni chafu sana, lakini nilipokuwa msichana mdogo wa miaka 8 au 9 hivi, alinipa picha za ngono nizitazame. Kisha aliniambia nimweleze picha hizo zilinifanya nihisi vipi. Basi kama singemwambia kile alichotaka kusikia, alikasirika. Sasa mkiona mimi ni mtu anayekerwa kwa urahisi, ni sharti mwelewe utu wangu ni wa kukerwa kwa urahisi, na watu wenye utu kama huo hawapendi kusukumwa kufanya mambo na watu wengine. Kwa hivyo kujifanya kwamba napenda kitu ambacho nilichukia kwa moyo wangu wote. Nafikiri yamkini mojawapo ya vitu vilivyonidhuru zaidi ilikuwa ni kulazimishwa kuishi maisha hayo ya kujifanya. Na pengine uliniuliza hapo awali kwa nini napenda kuweka mambo wazi. Sikufikiria hivi mpaka wakati huu, lakini pengine ni kwa sababu ya hiyo. Pengine niliishi maisha hayo bandia ya kujifanya kwa muda mrefu sana. Pengine tabia yangu ya kuweka vitu wazi ni sehemu ya zawadi ya Mungu ya uhuru wangu, kwamba sihitaji kujifanya tena. Naweza kuweka mambo wazi na niwe mwaminifu na nijaribu kuambia watu ukweli, kwa sababu ni ukweli peke yake ndio huweka watu huru. Daima babangu aliniambia kwamba kile alichofanya alifanya kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Kwa hivyo kile nilichojifunza kwamba ni upendo kilikuwa ni Ni kitu kichafu sana. Nilipokuwa na miaka kama 9 au 10 hivi, nakumbuka babangu alienda nami kwenye nyumba ya jamii yetu mmoja wa kike, na aliniambia kwamba alikuwa anaenda kufanya mapenzi naye. Na aliniambia mwanamke huyo alifurahia sana jambo hilo. Mambo hayo yote yalikuwa ni njia ya kunionyesha kwamba alichokuwa anafanya kilikuwa sawa. Kisha aliniambia kwa undani zaidi mambo yote waliyofanya. Ilinibidi niweke mambo mengi sana siri. Alisema mambo yote aliyofanya yalikuwa sawa na lazima yasalie kuwa siri baina yangu na yeye. Na kama ningemwambia mtu yeyote, hakuna mtu angeelewa. Hakuna mtu angeniamini hata nikisema, na ningesababisha matatizo mengi sana katika familia. Ajabu ni kwamba leo asubuhi niligundua kwamba sikutaka kuleta matatizo yote katika familia kwa sababu ya uchungu wangu. Na yamkini mojawapo ya matatizo makubwa zaidi ambayo imenibidi nikabiliane nayo maishani mwangu na bado linanitatiza mpaka leo ni hisia bandia ya kuona kwamba napaswa kuwajibikia mambo ambayo sipasi kuyashughulikia hata kidogo. Acha niwaambie kitu, nitashughulikia tatizo langu na lako pia nikijua una tatizo fulani. Huwa nachukua jukumu la kushughulikia mambo ya kipuzi kabisa. Hata hivyo, Mungu amefanya kazi kubwa ndani yangu kuhusiana na jambo hilo, na naweza kusema, Joyce, hilo si jukumu lako. Hupaswi kushughulikia jambo hilo. Wangapi kati yenu wanaelewa namaanisha nini nikisema hisia bandia ya kuwajibika? Watu wengi kweli. Sababu ya kwa nini shetani anataka tuweke kila kitu katika siri ni kwamba alimradi mambo yako katika siri, huwezi kuwa huru kutokana nayo kikamilifu. Kwa hivyo mambo hayo uliyoficha ndani yako pengine ni kitu ulichofanya ambacho kinakutia aibu, au kitu ambacho ulifanyiwa ambacho kinakutia aibu. Ikiwa kamwe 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 hujazungumza kulihusu, basi hujisaidii. Anza kwa kuzungumza na Mungu kwa uwazi na kwa uaminifu. Zungumza na wewe mwenyewe kwa uwazi na kwa uaminifu. Ni sharti ulitoe nje ili uweze kulitatua. Kuna baadhi ya mambo ninayokumbuka sasa kadri ninavyoendelea kukua. Nilipokuwa na miaka 12 au 13, babangu alianza kuninajisi. Hakunilazimisha kwa nguvu, lakini ni dhahiri kwamba alinilazimisha kupitia hofu, kunidhibiti kwa hila, vitisho na uongo. Na hata kutayarisha ushuhuda huu imekuwa jambo la kusisimua kwangu, kwa sababu sijawahi kutumia neno kunajisi katika miaka yote ambayo nimekuwa nikizungumzia swala hili, na nilipolitumia mara ya kwanza wiki 3 zilizopita nikiwa najitayarisha kwa siku hii, lilionekana linaashiria kutumia nguvu nyingi hata kwangu mimi, kwa sababu daima nimekuwa nikisema kunyanyaswa kimapenzi, lakini naamini kwamba Mungu aliweka neno hilo moyoni mwangu kwa sababu nafikiri tumezoea sana kusikia kudhulumiwa kimapenzi. Na ukweli ni kwamba kila alichonifanyia ni kuninajisi, na alifanya hivyo kila wiki, angalau mara moja kwa wiki mpaka nilipofika miaka 18. Nilifanya hesabu kidogo na nikagundua kwamba babangu ambaye nilipaswa kuweza kumwamini, ambaye alipaswa kunilinda, alininajisi angalau mara 200 kabla sijafika miaka 18. Sasa inawezekanaje jambo hilo kunitokea na nisimame hapa mbele yenu leo jinsi nilivyo leo, ikiwa Mungu hayuko hai kabisa katika dunia hii? Hiyo inawezekanaje bila Mungu? Hiyo ndio njia nzuri zaidi ya kumlipiza shetani kisasi. Ni kumpa Mungu uchungu wako na kumwacha ubadilishe uwe faida. Kumpa dhiki yako na aibadilishe iwe ujumbe wako. Kwa sababu unaona, nikikwambia naelewa kuhisi uchungu ni nini, utaniamini. Na ninapowatolea ushuhuda wangu na niwaambie kwamba nimepata uponyaji kikamilifu, niko sawa kabisa, na nimekuwa katika ndoa ya ajabu kwa miaka 43 na nina watoto 4 wanaomtumikia Mungu na wajukuu 10, na kwamba napenda maisha yangu na nafikiri nina thamani katika ufalme wa Mungu, basi hiyo inawapa matumaini. Hiyo inawapa matumaini kwamba Mungu atawatendea na nyinyi pia. Amen. Na ndiyo maana natoa ushuhuda huu. Nataka watu wajue jinsi Mungu alivyo mwema na kwamba kung'ang'ana kwako kuna thamani.
Safari yako ina thamani. Usikate tamaa. Usikate tamaa.
Joyce, hebu tuzungumze kidogo kuhusu kuamini watu, kwa sababu kuamini mtu ni vigumu sana wakati tumeona mara kwa mara kwamba watu hawawezi kuaminika.
Ndio.
Kwa hivyo, unafikaje mahali ambapo unaelewa kwamba Mungu ni mwaminifu na anaweza kuaminiwa? Na huwa tunafikia mahali ambapo inatubidi tuanze kuamini watu kisha tuone kitakachotokea. Hatua hiyo lazima ilikuwa ngumu sana kwako.
Mojawapo ya vitu vilivyonisaidia ni kile kifungu kinachosema kwamba upendo daima huamini ubora wa mtu. Basi, niliishi miaka mingi nikiwa na shuku watu, kwa sababu si babangu peke yake aliyeninyanyasa. Kuna watu wawili au watatu wengine ambao walijaribu kunidhulumu. Bosi wangu ofisini, mjombangu na babu yangu. Kulikuwa na hiyo roho ya kufanya mapenzi baina ya jamaa katika familia ya babangu, na kusema ukweli, nafikiri baadhi yao walilelewa katika mazingira hayo, na
Kilikuwa kitu cha kawaida.
ndio nafikiri walijua ni makosa, lakini kilikuwa ni kitu ambacho kiliwapata wakiwa watoto pia hao. Na unajua kuna watu wengi wakatili duniani, na kutendewa vitendo kama hivyo inaweza kukufanya uwe na roho ngumu na uwashuku watu. Na nakumbuka katika ndoa yangu leo, wakati mwingine Dave anaweza kuniuliza, mbona unanichukulia kana kwamba mimi ni adui yako? Unajua, ni kwa sababu daima nilikuwa na mtazamo kwamba kila mtu anataka kunidhuru. Ilikuwa vigumu sana kwangu kumwacha Dave afanye maamuzi yetu kama familia, kwa sababu sikuamini kwamba mtu yeyote angefanya uamuzi wowote mzuri isipokuwa iwe ni kwa manufaa yake yeye binafsi. Huo ndio ulikuwa mtazamo wangu. Kila uamuzi ambao babangu alifanya ulikuwa ni kwa manufaa yake, ili apate kila alichotaka kilicho kizuri kwake. Hakumjali mtu mwingine yeyote. Basi nilikuwa najaribu kushirikiana na Mungu katika swala hilo. Unajua, nakumbuka Bwana aliweka jambo hili moyoni mwangu siku moja. Nilisema, nawezaje kumwamini Dave baada ya mambo hayo yote ambayo wanaume amenifanyia? Ingawa Dave hajanifanyia kitu chochote, nawezaje kuamini wanaume? Na nakumbuka Mungu alinenea moyoni mwangu akasema, sikwambii uamini Dave au mwanaume mwingine yeyote, nakwambia uniamini kuhusiana na swala la wanaume.
Yeah. Umezungumza sana kuhusu siri na hatari ya kuweka mambo katika siri. Hata baada ya miaka hii yote, je, bado unaona kwamba Mungu anaendelea kutekeleza uponyaji huo maishani mwako na anaondoa vitu kutoka katika siri na kuviweka wazi ili usiendelee kuishi na siri hizi tena, kwamba anakupa uhuru mpya kila wakati?
Jambo moja kuhusu siri ni kwamba siri kuweka katika kifungo, na mtu hujihisi huru sana wakati hatimaye anaziweka wazi. Na unajua, huwa nawaambia watu ni vizuri kama unaweza kupata mtu unayempenda, mtu aliye muhimu kwako, kiongozi wa kiroho, rafiki mwema, mtu wa familia unayeweza kumwambia mambo yako wazi. Lakini ukweli ni kwamba ikiwa huna mtu kama huyo, basi unaweza kuketi kwenye kiti kama vile nimeketi sasa, na unaweza kuzungumza kwa sauti na baba yako aliye mbinguni, na unaweza kumwambia, sina mtu yeyote wakati huu ambaye nahisi naweza kuzungumza naye, lakini nitazungumza nawe kwa uwazi. Sasa kama nilivyosema, hutakuwa unamwambia Mungu kitu chochote asichojua tayari. Hata hivyo unahitaji kuyatoa nje. Wakati mwingine tunahitaji kusema kwa sauti uchungu ulio ndani yetu. Unajua, nakumbuka wakati mmoja nilijiangalia kwenye kioo na nikasema, Joyce, unajua nini? Hukuwa na wazazi ambao walifahamu jinsi ya kukupenda kwa njia sahihi. Walikuwa na matatizo na hawakufahamu jinsi ya kuonyesha upendo kwa njia sahihi. Na unajua nini Joyce? Kamwe hutapata upendo huo kutoka kwao. Kwa hivyo unahitaji kuelewa hivyo na uendelee mbele. Mtu yeyote ambaye amewahi kudhulumiwa anaweza kupata uponyaji. Uponyaji mkamilifu. Sasa kuna vitu ambavyo sitawahi kuwa navyo na hakika ningependa kuwa navyo. Sitawahi kujua maana ya kuwa na baba mzuri. Sitawahi kujua ningehisi vipi kama ningeketi kwenye paja la babangu na niweke mkono wangu kwenye shingo lake bila kuwa na hofu kwamba mambo huenda yakabadilika na yakawa mambo mengine tofauti. Sitawahi kuwa na uchungu na nimwambie babangu, baba, twende tunywe kahawa pamoja na tuketi, na nimwambie yale ninayopitia na awe anajali kikweli. Sitawahi kuwa katika hali hiyo. Lakini nina kitu bora zaidi. Kwa vile natembea na Mungu na nina uhusiano naye, hilo ndilo jambo lenye thamani na ni la ajabu mno katika dunia hii nzima. Na katika Zaburi 27:10 Biblia inasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.